Hawa anawakilisha mama ya watu wote walio hai, sababu ni yeye alikuwa wa kwanza kuzaa mtoto wa kwanza na vizazi vikaendelea. Kila mtu aliyezaliwa duniani, Hawa ni mzazi wake wa kwanza. Ndio maana mama Hawa ana nafasi katika historia ya uzazi wa ulimwenguni. Inaonesha uwezo pia wa kulea na kuzaa watoto huyu mama Hawa. Biblia inasema ya kwamba wazae na watiishe, wanaongezeka na watiishe, wanatiisha, wanasaidia watoto waliozaliwa kwa kutii. Kuna wazazi wengine ambao wanawazaa watoto lakini hawatawatiisha, na kuna wengine ambao wanazaa watoto lakini wanawatupa barabarani. Lakini mama Hawa yeye hakutupa mtoto wake barabarani, alizaa na alitiisha. Na jambo ambalo linaonyesha ya kwamba alitiisha, hata watoto wake wa kwanza Kaini na Abeli walijua ya kwamba Mungu anaweza kutolewa sadaka. Hii walifundishwa na wazazi wao. Hawa ana nafasi katika historia ya uzazi na kulea watoto. Hii inaonyesha ya kwamba hatuwezi kumdharau mama Hawa. Yeye ni katika mpango wa Mungu na katika historia ya uzazi wote. Tuone basi mambo gani mazuri au umuhimu wa huyu mama Hawa kwetu. Jambo la kwanza, Hawa aliishi akishirikiana na Adamu. Hawa alikuwa mshiriki wa Adamu na walikuwa wakifanya kazi pamoja katika bustani la Edeni. Hii inatuonyesha ya kwamba Hawa alikuwa na ile uhusiano mzuri na Adamu mume wake. Lakini kwa leo kuna watu ambao wanashindwa hata kufanya uhusiano na wenzao, na alifanya kazi pamoja na mume wake katika bustani. Hii inatuonyesha umuhimu wa kushirikiana katika mahusiano tunayokuwa nayo. Katika nyumba yako, katika jamii, mahusiano gani unakuwa nayo? Tuwe na mahusiano mazuri. Hawa anaonyesha pia umuhimu wa ushirikiano na umuhimu wa ushawishi pamoja katika maisha. Ushawishi tunaweza kusema ni complicité katika maisha. Walikuwa na complicité kati ya Hawa na Adamu. Kulikuwa complicité, walikuwa wanaelewana, walikuwa wanasikilizana, walikuwa na mahusiano mazuri. Hawa alionyesha pia nguvu ya mwanamke na juhudi ambayo mwanamke huyo.